Haikuniingia akilini, kama naona kama wananitania bilioni 8. He? Kwenda mbele. Namuona mfanyabiashara mmoja yule Yanga Yanga hivi, nani anaitwa Ghalib GSM, bilioni 10. He? Bilioni 10. Basi ikaendelea, watu wanatoa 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 mifedha kweli kweli, milioni 100. Hata hao nani hawa watu wa Jangwani nao nani hawa Yanga nao wametoa milioni 100. Sikuwasikia Simba tu. Sasa pale nikawa naanza kujiuliza, hawa ni wananchi wa Tanzania, na hapa kuna usemi mwingi unaosema kwamba watu hawapati haki, yani hakuna haki. Naanza kujiuliza, hawa ingalikuwa hawatekelezewi haki zao hawa za uraia wao, haki zao za shughuli zao za biashara, haki zao za kuishi katika nchi hii ya Tanzania, wangalikuwa hawatekelezewi, wangelitoa pesa nyingi kama hizi? Yani mtu anadhulumiwa alafu anatoa bilioni 10, anadhulumiwa anatoa bilioni 8, anadhulumiwa anatoa milioni 800. Inaingia akilini? Mimi mpaka jambo lile limemalizika pale, lilikuwa halijaniingia akilini. Nimekwenda kulala. Jana nakuja kusoma gazeti hapo, naiona amaunti iliyotajwa kwenye gazeti, wamekusanya bilioni 86.3, bilioni 86.3. Maana yake na wengine wanaendelea kuchanga, na kila aliyechanga pale anasema bana, taasisi yangu inaendelea kuchanga, mzigo utakuja zaidi. Hoja yangu kweli, kama Tanzania kungalikuwa hakuna haki na uongozi wa Tanzania hauwatekelezei haki wananchi wake, uongozi ule ungechangiwa fedha nyingi kama zile? Hiyo ndo hoja yangu. Lakini kila kitu kingine nimekigundua, nimezingatia.